Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba serikali imeapa kupambana na vita dhidi ya mauaji ya kiholela nchini kwa nini ukiukaji wa sheria. Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki akizungumza katika kaunti ya Wajir ambako alisimamia utendakazi wa kaunti ndogo ya Kotulo, eneo bunge la Tarbaj, amewapongeza maafisa usalama waliokuwa wakikabiliana na ukosefu wa usalama katika mkoa wa Kaskazini Mashariki, huku wakibainisha kuwa baadhi ya maafisa wengine wanapata majeraha kutokana na mapambano hayo na wahalifu.
Na hao magaidi wamekuwa wajeuri kidogo, lakini nataka niseme vile tumeangamiza wale wezi wa mifugo ambao walikuwa wanaangamiza watu kule kaskazini mwa Rift Valley, hivyo hivyo ndio tutaangamiza hawa magaidi ambao wanaangamiza watu wetu hapa Wajir na Garissa na Mandera na Lamu. Nataka mahali walipo wasikize. Tumeamua vita dhidi ya Al-Shabaab, na mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Wajir, wananchi wa Kenya, serikali hii itashinda vita dhidi ya Al-Shabaab. Haijalishi itagharimu kiasi gani. Na mimi vile mumeona mwaka uliopita kama miezi 6 mimi nilikuwa nimekwama huko Bonde la Ufa la Kaskazini, na kwa sababu wale magaidi ambao walikuwa wanaangamiza watu kule wamepungua, na wenzangu wanaendelea kukabiliana na wale wachache wamebaki huko, mimi sasa nimehamia huku kaskazini mwa Kenya ili tupambane na hawa magaidi wa Al-Shabaab.